Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Wachezaji 10 bora wa soka kuwahi kutokea duniani. Kwa sasa wapenda soka duniani wameelekeza macho, akili na masikio yao kwenye michuano ya Euro 2020 inayoendelea kwenye majiji 11 barani Ulaya. Ni mashindano yanayoshirikisha wachezaji wengi wakali akiwemo Cristiano Ronaldo wa Ureno, Kylian Mbappe wa Ufaransa, Kevin De Bruyne wa Ubelgiji, Harry Kane wa England na Robert Lewandowski wa Poland. Michuano ya namna hii na mengine kama kombe la dunia na klabu bingwa barani Ulaya inajenga heshima na kutengeneza wachezaji bora duniani, ingawa mpaka leo bado kuna ubishi mkubwa wa kupanga wachezaji bora wa muda wote kuwahi kutokea duniani. Lakini kwa vigezo vya mchango kwa timu, kipaji cha kipekee, kucheza mpira muda mrefu na kuweka rekodi mbalimbali. The Judges TV inakuletea orodha ya wachezaji 10 bora wa soka kuwahi kutokea duniani. Nambari 1 ni Pele, gwiji na mfalme wa soka kutoka Brazili, anayetajwa kama mchezaji bora nambari 1 kuwahi kutokea duniani. Hakuna mchezaji aliyewahi kushinda makombe mengi ya dunia kama yeye. Hilo pekee linaweza kumfanya awe mchezaji bora wa muda wote. Kashinda makombe 4 ya dunia akiwa na Brazili pamoja na mataji 7 ya ligi kuu akiwa na klabu yake ya Santos, huku akiifungia klabu hiyo mabao zaidi ya 600. Pele pia ameifungia timu yake ya taifa ya Brazil mabao 77 katika michezo 92 aliyoichezea, akiwa na rekodi ya kuwa mchezaji mdogo zaidi kuwahi kufunga katika fainali za kombe la dunia, akifunga mabao mawili dhidi ya Sweden katika michuano ya mwaka 1958. Usisahau kwamba Pele ni mmoja kati ya wachezaji wanne duniani kufunga katika fainali 4 tofauti za kombe la dunia mwaka 1958, mwaka 1962, mwaka 1966 na mwaka 1970. Diego Armando Maradona. Huyu ni mwamba alikuwa ana uwezo wa kutembea na kijiji na kufunga magoli atakayo kwa ubora na burudani. Anafahamika zaidi kwa goli lake la mkono wa Mungu alilowachapa England katika michuano ya kombe la dunia la mwaka 1986. Ameweka alama akiwa na vilabu vya Argentinos Juniors, Boca Juniors, Barcelona, Napoli, Sevilla, Newell's Old Boys na timu ya taifa ya Argentina, akifunga mabao zaidi ya 300 katika maisha yake ya soka. Lionel Messi, yeye pamoja na Cristiano Ronaldo wanatajwa kama wachezaji bora wa kizazi cha sasa. Anatumikia Argentina na klabu yake ya Barcelona. Ni mchezaji pekee kuwahi kutokea kuzoa tuzo 6 za mchezaji bora wa soka duniani, yani Ballon d'Or. Ingawa hajapata mafanikio sana kwenye timu yake ya taifa kama anayoyapata akiwa na klabu yake ya Barcelona, kipaji cha Messi na uwezo binafsi wa kucheza na mpira, kutoa pasi murwa za magoli pamoja na kufunga kunamfanya kuwa miongoni mwa wachezaji bora wa muda wote. Cristiano Ronaldo, wengi wanapenda kumuita CR7. Tofauti yake na Messi ni kwamba Ronaldo ametoa taji akiwa na timu yake ya taifa ya Ureno, akitoa kombe la Euro mwaka 2016. Messi mpaka leo anatafuta kombe akiwa na Argentina, kitu ambacho kinakosekana kwenye kabati lake la makombe aliyowahi kutoa kwenye maisha yake ya soka. Ronaldo ametoa tuzo 5 za mchezaji bora wa dunia, yani Ballon d'Or, katika miaka yake karibu 16 ya kucheza soka licha ya umri kumtupa. Ronaldo anaendelea kuitumikia timu yake ya taifa, akiendelea pia kutupia mabao akiwa na klabu yake ya Juventus ya Italia. Johan Cruyff, huyu ndiye aliyeleta aina ya soka inayofahamika sasa kama Total Football, akifanya maajabu na klabu yake ya Ajax ya Uholanzi. Alipojiunga na Barcelona ilikuwa na ukame wa vikombe, akabadilisha upepo uliodumu kwa miaka 14. Kuna wakati rais wa Barcelona Joan Laporta aliwahi kusema Cruyff alikuja duniani kuleta sanaa na burudani kwenye soka na sio kucheza. Amekuwa mchezaji bora wa dunia mara tatu, akidumu kwa zaidi ya miaka 20 kwenye soka.
Ronaldo de Lima. Ukitaka kujua ukali wa Mbrazili huyu, rejea kombe la dunia la mwaka 1998 na mwaka 2002. Mwaka 1998 alifunga mabao 4 na kutengeneza matatu, lakini kombe la dunia la mwaka 2002 alionyesha dunia kwamba anastahili kuheshimiwa kwa kupachika mabao 8 na kutoa kiatu cha dhahabu, akiisaidia Brazili kutoa taji lao la 5 la kombe la dunia. Amewahi kuwa mchezaji bora wa soka duniani mara mbili mwaka 1997 na mwaka 2002, akipata mafanikio kwenye vilabu vya Barcelona, Inter Milan, Real Madrid na AC Milan. Franz Beckenbauer, mchezaji bora mara mbili wa Ulaya mwaka 1972 na mwaka 1976, akiwa mchezaji pekee duniani kushinda kombe la dunia kama mchezaji na kama kocha akiwa na Ujerumani. Amevichezea vilabu kadhaa ikiwemo Bayern Munich alikotoa mataji 4 ya Bundesliga na 4 ya Ulaya, likiwemo klabu bingwa mwaka 1972. Zinedine Zidane ni mmoja kati ya wachezaji wachache kuwahi kushinda kombe la dunia, kombe la mabingwa Ulaya na kutoa tuzo ya mchezaji bora wa dunia. Alikuwa mchezaji bora wa dunia mwaka 1998. Amewahi pia kuwa mchezaji bora wa mashindano ya UEFA Euro 2000 na akaisaidia Ufaransa kutoa kombe hilo, na akawa pia mchezaji bora wa mashindano ya kombe la dunia mwaka 2006. Ameichezea Ufaransa michezo 108 akifumania nyavu mara 31, lakini jina lake lilikuwa juu zaidi wakati Ufaransa inatoa kombe la dunia mwaka 1998 akifunga mabao mawili kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Brazil. Ferenc Puskas anatajwa kama mshambuliaji wa kuogopwa kuwahi kutokea duniani. Akiliona lango kufunga kwake ni kama kunywa chai ya jioni. Katika maisha yake ya soka la kulipwa amefunga jumla ya mabao 808 na kuwa mfungaji namba 3 wa muda wote duniani. Ameifungia timu yake ya taifa magoli 84 katika michezo 85 ya kimataifa aliyoichezea. Ametoa mataji 10 ya ligi kuu, matano ya Hispania na matano ya ligi kuu ya Hungary, akifunga mabao 514 katika mechi 529. Nambari 10 ni Alfredo Di Stefano. Ana asili ya Argentina lakini amepata umaarufu akiwa na Hispania. Amecheza timu tatu za taifa. Alianza Argentina mwaka 1947 akifunga mabao 6 katika michezo 6, akaichezea Colombia michezo miwili mwaka 1949 kabla ya kujikita na Hispania kuanzia mwaka 1957 mpaka mwaka 1962 akiifungia mabao 23 katika michezo 31. Jua kama mchezaji aliyekamilika zaidi akiwa na nguvu, uwezo, kipaji cha kunyumbulika na akili ya hali ya juu ya mpira. Mwaka 1957 na mwaka 1959 alicheza soka la hali ya juu Ulaya kiasi cha kutoa karibu kila tuzo za wakati huo. Kwa sasa anashika nafasi ya 6 katika wachezaji wanaoongoza kwa kufunga mabao mengi kwenye ligi kuu Hispania, wakati huo akichezea timu mbalimbali za ligi hiyo ikiwemo Real Madrid na Valencia. Wachezaji gani wengine pengine unaona unashabihisha orodha hii? Ukiacha wachezaji hawa 10 waliotajwa, wapo wengine ambao wanastahili kuwa katika orodha hii kutokana na uwezo wao na ubora wao wakati wakizichezea timu zao za taifa ama vilabu vyao. Baadhi yao ni George Best, raia wa Ireland Kaskazini na Manchester United, ambaye amewahi kuchezea vilabu 9 katika miaka 4 kati ya mwaka 1980 na mwaka 1984. Yupo Garrincha, mshindi wa medali 2 za kombe la dunia aliyeburudisha dunia kati ya mwaka 1953 na mwaka 1965, na Michel Platini aliyetoa tuzo ya mchezaji bora wa dunia mara 3 mfululizo, yani Ballon d'Or mwaka 1983, mwaka 1984 na mwaka 1985, akiisaidia Ufaransa kutoa kombe la Ulaya mwaka 1984. Bobby Moore, Paolo Maldini, Bobby Charlton, Thierry Henry, Alessandro Del Piero, Eric Cantona na Gianluigi Buffon wanatajwa pia katika orodha ya magwiji wa soka duniani. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, msimulizi na mwandishi wa makala hii. Unaweza kunifollow pale Instagram, natumia @AlmanusMwasenga.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.